Tumeonyeshwa kwamba watoto waliokuwa wanatakiwa kuandikishwa ama kuingia ni 3,000 na kitu, lakini mpaka sasa hivi ni 2,900, ambao sio sawa. Watoto wote wanatakiwa kuwa shule. Ni lazima sisi watendaji wa vijiji wa kata tujue hawa watoto ambao hawajaenda shule ni wakina nani. Hata nikiwauliza hapa mna orodha zao kuwajua majina, hamwajui, lakini mnatakiwa kujua, mwafuatilie, kushirikiana na maafisa elimu kata kuhakikisha watoto wote wanaenda shule. Haiwezekani mtoto kafaulu kaandikishwa, na kwa nini asiende shule? Sawa, kuna wazazi ambao wao wanaona kama elimu sio kitu. Sisi tunatakiwa kusimamia hizi haki za hawa watoto. Kwa bado mimi niko na nyinyi maafisa watendaji wa kata na wa vijiji, watoto wote wanaotakiwa kuingia kidato cha kwanza waende shule, na tupate hizo taarifa kwamba ni watoto wangapi, labda katika kata yangu, katika shule zangu mbili walikuwa wanatakiwa kwenda watoto 50, mpaka sasa hivi wameenda 20, 30, hawajafika, sababu ni moja, mbili, tatu. Jitihada tulizozifanya tumeweza kuwapeleka 15 shule, ama kama wewe unaona unazidiwa nguvu, tupewe taarifa ili tuweze kujua haya. Na maafisa tarafa, yani nyinyi mpeleke kwa maafisa tarafa, maafisa tarafa watafikisha kwetu kwa mkurugenzi na kwa DC ili tuweze kujua, lakini ni watoto wote wanatakiwa kwenda shule.
Ya upungufu wa walimu, lakini tutahakikisha kwamba wale walimu waliopo wanafanya ufundishaji wao kwa kiwango cha hali ya juu, na katika kutekeleza hilo, TAMISEMI imetoa kalenda kwa ajili ya kila mwalimu kuhakikisha kwamba somo lake analifundisha kulingana na hiyo kalenda ili aweze kukamilisha mada zake katika muda unaotakiwa. Kwa hiyo tutafuatilia kwa karibu ufundishaji. Ni kwamba tutahakikisha kwamba walimu wanatoa kazi za kutosha kwa wanafunzi ili kuwapa uwezo wa kujibu maswali mbalimbali. Pia kudhibiti utoro wa rejareja kwa wanafunzi. Wanafunzi wanapokuwa wana ule utoro wa rejareja, ina maana kwamba masomo mengi yanakuwa yanawapita.
Ni vizuri tunapotoa hizi taarifa, najua inawezekana zipo, lakini labda hazijawekwa tu humu. Tunategemea mara nyingi huwa tunakuwa na mipango. Sasa hii mipango, kwa mfano, tuna mpango mkakati wa miaka labda 5 mpaka 2025 na tuna mpango wa kila mwaka. Kwa hiyo ule mpango tunategemea kwamba kwa mfano kama sasa hivi tayari tumeshamaliza nusu ya mwaka wa fedha 2021/22. Kwa hiyo nitegemea ule mpango sasa tunasema utaoanishwa na kile ambacho tunakuwa tumekipanga ukilinganisha na kile ambacho tumekifanya. Hili tumeweza kuingiza watoto 3,000 sawa na asilimia fulani. Haya ni mafanikio, lakini kunakuwa na changamoto. Hizi changamoto tunazifanyaje? Sasa nimepitia hii taarifa, nimeona hakuna kule kulinganisha kile ambacho tumekipanga kwa mwaka uliopita ukilinganisha na mafanikio na changamoto zilizopo nyingine hazijapewa, tufanye nini?
Tunaipongeza Halmashauri ya Wilaya ya Muheza kwa kuweza kusimamia ugawaji wa fedha hizi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna changamoto ambayo inatokea kwa watendaji wa vijiji, inawakuta walimu wakuu, inawakuta kamati za shule fedha hizi zinapokuja. Changamoto inayotokea ni BOQ ambazo zinatoka kwenye ofisi ya mhandisi. BOQ ambazo zinatoka kwenye ofisi ya mhandisi haziendani na wakati halisi. Mfano, BOQ inakuja inataja bei ya vifaa ambavyo ni vya mwaka 2018, bei ya mwaka 2019. Ugunduzi unaonyesha kwamba inawezekana kuna kopi na kupesti. Mwalimu mkuu anaenda ama mtendaji anaenda anachomolewa tu BOQ kutoka kwenye kompyuta anapewa BOQ ile ikija inaeleza kilo moja ya msumari shilingi 3,000, lakini bei halisi dukani ni shilingi 5,000. Hii ndio inapelekea hata ujenzi Wa darasa au ujenzi wowote wa fedha zile ambazo zimekuja unachelewa kumalizika, kwa sababu itabidi sasa kamati ya shule iweze kukaa na mtendaji ama halmashauri ya kijiji ama ODC kuhakikisha kuanza kuwapitia wananchi wahisani kupata fedha mbili tatu za kuongeza pale, na bado wananchi hao wanatoka kwenye misaragamo.